Waje inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na dada wa taifa ambaye ni Mange wa Kimambi, Team Zari is a Boss Lady. Moja ya picha ambayo wameiposti Team Zari kupitia ukurasa wao huu wa Instagram ni picha ambazo zimetrendi sana katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi akiwa anafunga ndoa, akiwa amevalia shela lake safi kabisa na mzungu wake akiwa ndani ya suti. Moja ya picha ambazo zinazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini Team Zari wao wamekuja wakadai ya kwamba Mange Kimambi amekopi kutoka kwa Zari the Boss Lady. Baada tu ya siku za hivi karibuni Zari kufunga ndoa yake na Shakibi, na jana Mange Kimambi na yeye ameweza kufunga ndoa. Sasa Team Zari wanadai ya kwamba ukimwona mtu anamchukia Zari the Boss Lady, ukimwona mtu anamsema vibaya Zari the Boss Lady, ujue anakopi maisha ya Zari the Boss Lady na anapesti kwake. Sasa Team Zari wao wamekuja wakafunguka haya hapa kupitia ukurasa wao huu wa Instagram. Wamekuja wakasema kwamba nilikwambia nini? Mwe mnanielewa, nilikwambia sasa kila Aslay Queen ataolewa. Naambiwa kila Aslay Queen basi ataolewa baada tu ya Zari the Boss Lady kuweza kuolewa. Naambiwa ya kwamba kila mmoja ambaye huwa anamchukia sana Zari the Boss Lady au mtu ambaye hajaolewa ataolewa, kwa sababu watu wengi sana wanakopi maisha ya Zari the Boss Lady. Hebu andika maoni yako hapo chini na sisi tutapitia maoni ya watu mbalimbali kupitia ukurasa huu wa mashabiki wa Zari the Boss Lady. Hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema ni kweli uliongea. Lakini huyu akaja akasema kwamba hakika Mungu ni mkubwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona mzungu aonyeshwi sura jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona kaolewa dada baada ya Zari, akaweka emoji za kucheka. Zari she is inspiration. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba maskini ya Mungu huyu dada, lakini mchezo unachukia huu, unatamani akukope vyote jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu kizee yani kaolewa, ala kama kakopi kwa Zari, yeye shenzi zake mbwa huyu aisee, amemkopi na kumuiga Zari kabisa na hakuna ubishi. Lakini huyu akaja akasema kwamba bora alianza Zari kwa sababu angeanza Mange Kimambi ngesikia Zari ndo kakopi kwa Mange Kimambi. Ni huyu akaja akasema kwamba kweli umenena, tusubirie za bongo sasa, najua zipo nyingi tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zari ndo mama lao, Zari wanamuiga vitu vingi sana, ila kuto kumsema vibaya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zari ni kiboko ya wote, Zari ni kiboko ya wote, lakini she is here but they copy here. Lakini jamani, this is a Zari. Zari ndo role model wa Watanzania wengi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba we huyu kaolewa, Zari kaoa. Oh, we huyu kaolewa lakini Zari kaoa katoto kama kawatu. Najua mtanisusua ila hakuna namna. Unaambiwa Mange Kimambi ameolewa lakini Zari the Boss Lady ameoa katoto ka watu. Anafahamu hili mtalizungumza na kumchamba vilivyo, lakini hajali, ni bora alizungumze tu. Lakini Zari ni ameoa bana, hajaolewa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na bado Zari ataendelea kuwanyosha wale wote wenye roho mbaya. Lakini huyu hapa akaja akasema Mungu ni mwema kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nani amuoe na wigi lake? Lakini huyu hapa akasema wigi lake limepata wedding. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba maybe photoshoot, huyu nani afanye naye wedding? Amevaa wigi moja kwa wedding, anatafuta kutrendi tu na chochote, ndo maana mwenzake amefanya pesa. Kwa mimi nani wa kumwoa bosi? Sasa hivi bado ana pesa za hapo, lakini kiukweli sidhani kama ameolewa. Lakini huyu atakuwa ameiga kwa Zari the Boss Lady, watu ni kiboko yao. Naambiwa Zarina Ni kiboko yao kweli kweli. Atakuwa ameiga kwa Zari the Boss Lady na kile kinachoendelea wanakopi kutoka kwa Zari the Boss Lady. Haya ni baadhi ya maoni ya wadau mbalimbali ambao wameweza kuyaandika kwenye ukurasa huu wa Team Zari the Boss Lady. Na andika maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.